Mr. Njagi TV.
We, nimechoka, nimesafiri usiku mzima ili nifike kwenye hapa hii nyumba kwenye nilikuwa naishi, ama niseme tu kwenye naishi. Kama kuna kitu imenitia huzuni ambapo nimeingia kwa hii nyumba ni kuona hii risasi. This is what I found in my house. Oscar, thank you for the work done. Na my life has been imezungukwa na mambo mengi, na ningetaka kushukuru hawa watu. Mtu wa kwanza kabisa kushukuru ni Pastor Prince. Na kutoka leo, Pastor Prince, you are the mighty prophet of the Lord. Isipokuwa ni wewe Mungu akakutumia, sijui ningekuwa wapi. Probably ningekuwa nimekufa. So Pastor Prince, may our God ambaye amenitoa kwa hiyo mashida yote, ambaye anakutuma hadi kwa siri za ndani za wanadamu ambao wanamtamani, huyo Mungu akulinde na kizazi chako chote, uzao wako wote usiwahi pata shida ambayo nimepitia. Pasipokuwa ama pasiwe na mtu yeyote ambaye unamjua ama ambaye anakujua, akiwa wa familia ama stranger, atapitia ile uchungu nimepitia kwa maisha yangu. Sina cha kukupa Pastor Prince, na kuombea dua na Mwenyezi Mungu. Wewe ndio ulitabiri ambako nimefichwa na ukatabiri mambo mengi ambayo sikuwa nayajua, na ukanijuza kiini cha matatizo yangu na mateso yangu yote ya maisha yangu. Bwana Prince, may God bless you. May God cover you with Jesus blood. Hata adui yupi ama yupi asiwahi kupata ama apate ambaye ameitanishwa kwa jina lako. Asante sana bro, asante sana mtumishi wa Mungu. Nilikuwa wa kuangamia, nilikuwa wa kuangamizwa, but you came through. Nimeteseka. Asante kwa maombi ambayo ulinifanyia. Asante kwa kutabiri ambako nitapatikana na kuombea dua la Mungu. Mungu tutunzie huyu, tutunzie Pastor Prince, asaidie watu wengi kwa huduma zake. I pray God. My brother Oscar, my former colleague, I salute you bro. Na kutolea kofia. We ni mwanaume, a serious officer who doesn't joke around, mwenye hajui hongo ni nini, who knows his duty well. Mungu akulinde kutokana na maadui. My good brother Mazuri, don't worry bro, sijali, haya ni mapito na yatapita. Thank you for the good work. You involved yourself, ukanitafuta, ukatumia mali yako, Kuomba msaada kwa mafans. May you never lack. May you never lack, my brother. Say amen wherever you are. May you never lack. My brother, Senior Dave, you have been there for me. Thank you, bro. Asante sana, my brother, Senior Dave, with your team. You have been there for me. You have been doing things even outside the camera. Asante, asante, asante sana. Nawashukuru nyote kujitolea kunisaidia. By the way, fans, hata fare ya kutoka Nairobi kukuja hapa kurudi hapa, Senior Dave ndiye alijitolea na akanipa. Don't worry, watapiga kelele, watanyamaza, but wenye unamejua umesaidia. Anyway, God knows your heart. God knows your deeds. Asante brother, asante, nashukuru. Fans wa Senior Dave, fans wangu, fans wa Dangadanga, kama sio nyinyi, kama sio kujitolea kwenyu na mali zenu, singekuwepo, singekuwepo. You are my family. You have been there for me. May God bless you. May God bless you all. Nawashukuru sana. To my family, those who call themselves my relatives, shame on you. To my mother, shame on you. To my sister, never rest in peace. Sumbuka hadi mwisho wa dunia. You planned everything. When I heard this news, I'm told I got mad. Nilirukwa na kichwa. I never knew you are behind all my troubles in my life. But God did it. God did it perfectly. Oscar, thank you, bro. I don't now have a family. I have disconnected myself from whoever calls me his relative. Mimi sio wenyu, siwajui na sijawahi waona na siwataki na hamnijui, siwajui na hamnijui. Let it be, let it be. Na hizo mali zenyu na hizo mashamba, please, you don't owe me any inheritance. You don't owe me any inheritance, please. Leave me alone. Msinipatie. I don't owe you any bloodline. I don't belong to you. I don't. My mother, you knew everything about my evil sister. You included. You included. Na watangaza dunia mzima ijue. Shame on you people. Shame on my family. Nyinyi ni karibu na bure. And this is the last time that I'm mentioning you. I'll never mention you again.
I don't belong to you, you don't belong to me. You are non-existence to me. You don't exist at all. Let me be. I belong to strangers. I belong to the streets. And with that, najua machozi yangu imefika mwisho. Ambao waliishi kunipa uchungu kwa maisha yangu, I have now disconnected from you. You'll never see me again. Live by hearing about me, but not seeing me. I have lived life of pain. As I study or as I start a new era, a new beginning, I want to start alone. For whoever has ever come to my rescue through my pain, may God bless you. May you never lack, my people. May you never lack. Say amen. You will never lack. For those who have been pain in my life, may you never find peace. May you never find peace even in any or in your generations to come. May they never find peace. Najua hata sahi hamjaachana na mimi, mnanipangia, but I belong to the Most High. Ile maombi nimeombewa na Pastor Prince, it will scatter you, it will scatter you kama mchanga, itatawanya kama mchanga. You'll never be a block again in my life. I'm free now. I declare and decree, I'm free. You'll never find me again. Pastor, thank you for the prayers. Thank you for your deliverance. Wewe Wambo, shetani, shetani mla watu, pumzika na mapepo zenyu huko. Go to hell. Na hata ukifika kwa shetani ukose kutulia, ufuate na hayo matendo yako kila mahali. How can you do that to me? I thought I had a sister, a lovely sister, ambayo yote nimekufanyia kwa maisha yangu. Hao ndio malipo. Shamba, shamba ni nini? Wivu. I didn't know you are that. Sikujua wewe ni hivyo. Mom, sorry. Wewe mama, wewe ulikuwa unajua haya hii mipango yote.
You are directly involved. It's okay. I'm not in your blood. But babangu alikuwa ni mume wako. That is why nilikupatia hiyo heshima ya kukuita mama. But from today you are that woman, wewe mwanamke. Wabu. Anyway, let me not address you because you're not there. But wherever you are, I know your spirit is just roaming hata kwa hii nyumba. In fact, nitakuja kubadilisha hii nyumba, nitakuja kuhama hapa. You had a bad spirit. I made a mistake, a very big mistake for welcoming you in my house. Kumbe hata huku unakuja kunisaidia, ulikuwa umekuja kunimalizia. Na ambao wote walihusika, nyinyi magaidi, your days are numbered. They are numbered. God is coming for you. Mungu anawakujia na atawamaliza. You either change or perish. Na wengine najua hata mko hapa YouTube, but I'm telling you the truth. God is coming for you. If you don't change, you will just perish. And any other person mwenye amaifanyia mtu vibaya. My life was full of pain, full of dramas. It's like, I don't know, kwa sababu ya waovu. That is why unapatananga na mtu unapata unashindwa, yani hii town yote imekuwa na mawazimu. It is because of these relatives. Usiwaidanganywa na mtu. Most of these things comes from relatives. And if unataka kuishi maisha bila chuki, bila nini, leave alone relatives. That is something that I have learned. I was so lovely to them. I was giving to them. Nimewapa pesa zangu wakati nilikuwa nazo, nimewapa usaidizi wangu, lakini kumbe kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Kumbe nyinyi wenye tulikuwa tunakula meza moja nikikuja nyumbani. Okay, me I knew you are not my real mother. Nilikuwa najua, but I respected you. I took a responsibility like your son. Nilikuwa pia nakusaidia, lakini because of hatred ndio mlikuwa mnapanga na huyu mtoto wako mnifanyie mambo kama haya just to execute me because of a piece of land. Mnanimalizia hadi kazi. Hey. But I thank God. My God is God of second chance. Thank you, God. You have never got tired of me. Hujaniachilia. No more crying. No more crying. My family iliisha juu yenu. You brought a lot of issues in my life. No, no family, no job. But I thank God. I thank everyone who came through me. Thank you for whoever came through to me. All for me. May God bless you. May God protect even your children and your generations. May God protect them. I declare and decree no more crying in your family.
I still wait. Nione ambayo Mungu atatumia watu wake wanifanyie, nirudi kazi and I go back to normality. I'm waiting. Sometimes nakaa hivi nasema ama nisirudi kwa hii kazi. But I know God will save me. God will give me peace of mind and go back to my job. A job that I loved and I miss.